Tulienda kuzindua policy ya NACADA yenye nasema pombe, mwenye anakunywa pombe akuwe 21 kwenda juu. Tukasema kwamba pombe isiuzwe karibu na shule. Tukasema kwamba mambo ya pombe isitangazwe saa 1 jioni, saa 2, saa 3, wakati watoto wanaona mtu ameadvertise pombe. Tukasema kwa social places pombe, recreational places yenye watu wanaenda kwa mchezo na nini, wenye watoto wanaenda training, isikuwe mahali pa kunywa pombe. Sasa tumepigwa jana, mi nimewekwa huko headline, huyu amepigwa, ameambiwa sijui nini, sijui Kipchumba hii serikali inataka kuharibu nchi. Unaona wale watu wanajiita watu wa kanisa, hakuna hata mmoja alinitetea, hakuna hata mwenye alisupport huyo Moriko kusema hiyo sheria ni sawa, na ni watu ya kanisa. Hii watu ya kanisa. Niliona mzee mmoja wa kanisa jana, kitu ya kwanza anasema Kipchumba astakiwe, na hakusema hata kitu moja kuhusu mambo ya pombe. Nyinyi mnataka pombe itembee kila mahali, eh? Kwani tukisema pombe ikuwe 21 years, ati wale wanauza pombe wanakuja kusema ati profit itaenda chini? Yaani nilikuwa naona kampuni kubwa kwa Kenya inasema oh, watoto wa pombe ikipelekwa 21 years uchumi itaanguka kwa sababu wakunywa pombe watakuwa wachache. Kuna mtu kichwa yake ni mzuri sana anaweza sema ati ni vizuri pombe watoto wa 18 years mpaka 20 years wakunywe pombe? Nani hako hapa anasema mtoto yake akifika 18 akunywe pombe? Tukipeleka 21 iko makosa? And these companies are not ashamed to say that they want to make profit from children of 18, 19, 20. Tumeambia tu ngojea ifike 21 ndio akunywe hiyo pombe mzuri. Anasema ati sisi ni wabaya. Hey, lakini Kenya jamani, yani tumeanza kuzama. If we can publicly say that we are making profit using 18, 19, 20-year-old kids, if we can say it's okay to sell alcohol next to school, if we can say that it's okay to advertise alcohol during prime time when all children are watching, if we can say it's okay to sell alcohol where children are going to train, to play sports, then there is a problem in this country. Because if that is the only way we can make profit and grow companies, then we have a problem as a nation. Washington, D.C., I went to school there, the capital city of America. If you are going to go to a club to drink alcohol, you must go with your ID and you must be 21 years old. And there is no club you will be admitted without an ID. Then you come and tell us, oh, the economy will go down. We must regulate use of alcohol, even if it's good alcohol. We must regulate. So hata hii watu ya kanisa na dini na nini wasipotutetea sisi, tutaendelea kusukuma hii policy because we want to protect the people of Kenya.